Bwana Yesu asifiwe. Naamini nazungumzia mtu aliye hai, mtu ambaye Mungu anakusudia kubariki katika majira haya. Hiki ni kipindi ambacho kimekusababisha wewe ukaacha malazi yako, ukaacha shughuli zako, ukakataa hata kwenda kazini ili uje kumsikiliza mtumishi wa Mungu amekibeba nini. Katika Malaki 2:7 neno la Mungu linasema kwamba na katika kinywa cha mtumishi wa Mungu kunalo neno la uhai ambalo ameliweka. Kuna mtu ashai kuita umbwa? Do you look like a dog? Do you have four legs? Na mbona umeibeba katika kifua chako? Why do you want to drop your mic not to worship God? Kwa sababu mtu ameguza moyo wako. Why? Did you create yourself? Are you a worshipper? Ulijiita? I got married to a very young boy. Nilimpenda, nilikuwa na maono ya kuzunguka na yeye taifa mzima. Lakini siku moja akaanza tu kusema kwamba ninahisi roho wa Bwana ananena. Unajua ananena kivipi? Na anazungumza aje? Sikutarajia ya kwamba siku moja God will transform him to become a Nigerian man whom I dreamt to be married to. I once dreamt to be married to a Nigerian man. And today I'm very happy that I have a Nigerian man behind me as we welcome him as he takes over the altar. Let us celebrate my dream. God has answered my prayer. I now have the thing I prayed for in my life. In the name of Jesus, let us celebrate the man of God. Hallelujah. Barikiweni sana mnapojiandaa kupokea kutoka kwake.
Amen. God bless you too.
Amen.
Celebrate my beautiful wife for me. Hallelujah. Celebrate my beautiful wife for me. Celebrate yourself in the name of Jesus. Hallelujah. The Lord is good.
Bwana ni mwema kila wakati.
And all the time. This is my Bible.
Hii ni Biblia yangu.
I'm what the Lord says I am.
Mimi ndimi kila ambacho nasema ndimi.
I have what the Lord says I have.
Ninacho kila ambacho Bwana anasema niko nacho.
I can do what the Lord says I can do.
Naweza fanya kila ambacho Bwana anasema naweza fanya.
Today I will be taught the word of God.
Leo nitafunza neno la Mungu.
I boldly confess.
Ninakiri kwa ujasiri.
My mind is alert.
Mawazo yangu i wazi.
My heart is receptive.
Moyo wangu wapokea.
My life will never remain the same.
Maisha yangu itabadilika kwa jina la Yesu.
In Jesus' best name. Put your Bible down.
Weka Biblia yako chini.
Reach to about 10 people in the house.
Salimia watu kama 10.
Say hi to them.
Waambie habari gani.
Tell them the goodness of the Lord.
Waambie wema wa Bwana.
Invite them on the next chair.
Wakaribishe katika kiti kilicho karibu.
Ushers, help me on that.
Tusaidieni mashemasi.
Invite them on the next chair.
Wakaribishe kwa viti vya mbele.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
Humbly take your seats in the presence of the Lord.
Keteni katika uwepo wa Bwana.
Oh my, my,